Alisema Atwoli ndiye atakufa ya mwisho, aliona ukweli. Watu wazuri wazuri wanaenda na watu wabaya wabaya ndio tunabaki naye hapa Kenya. Atwoli ana experience gani Atwoli ako nayo bwana? Atwoli amesaidia nani? Amesaidia nani huyo Atwoli moja? Saa hii wafanye kazi leo hii watu wanapumzika. Sisi wote tulikuwa tunaangalia TV. Hiyo Atwoli ataongea nini? Ataongea kitu ya maana? Hakuna kitu ya maana anaongea. Hakuna. Atwoli ni mtu anapelekwa na maji tu. Wafanyikazi wamechoka, hata madaktari wa kwa barabara hata hakugusa. Sasa hii walimu pia wanajipanga hakugusa. Hawezi hata mwambia Ruto, yani Atwoli ni muoga bwana. Atwoli ni muoga. Hata ule pastor alisema Atwoli ndiye atakufa ya mwisho, aliona ukweli. Watu wazuri wazuri wanaenda na watu wabaya wabaya ndio tunabaki naye hapa Kenya. Mpaka sasa vile nasema mimi naenda retire. Na very soon hutaniona tena. We kama unataka content utakuja nyumbani huko Migori. Ama nikupigie na nikupe link. Juu time yangu ya kuretire imefika. Na mimi nita make sure nikiretire tunaenda na Atwoli. Next year Atwoli akuli kitu. Atwoli na Ruto ni kitu moja. Ruto anatudanganya ati ameongeza 6%. 6% na anataka 5%. Hiyo ni pesa ngapi ameongeza? Kama ulikuwa nakula 21, amekuongeza 1000. Unaona? Yaani anakupea 6, anatoa 5. Unabaki na ngapi? Unabaki na moja. Na hii moja tena tax bado iko juu. Uone vile huyu jamaa anatucheza na akili yetu. Na sababu gani mimi nasemanga hivi? Ruto anajua tu vizuri watu wanafanya kazi ya kuandikwa ni kabila ngapi hapa Kenya? Ni Jaluo na Mluya. Mkale kwani umesema hata mkapale kwa kampuni? Mimi mahali nafanya Chandaria, we are about 500,000, 5,000. I'm sorry, 5,000 people. Lakini Wakale ni wangapi? Wawili. Ni Boyo na mwingine hapo ni kijana mdogo. Hata ule kijana pia kuna wasiwasi, alikuwa anasema hivi mvua inanyesha hivi, mang'ombe zake zitakufa nyumbani, anataka kurudi. Sasa kampuni inabakia juu Wakamba pia wapendi Wakamba, umejua wanapenda mahali watu wanalipwa pesa mzuri, wataki. Hata watu wanachukia Wakamba juu wakiingia hapo wengi mambo ya kureduce mishahara itakuja tena. Juu umejua bora unipe, bora unipe, bora unipe waende. Sasa kampuni ibaki watu wangapi? Juu Wakisii ni watu wa biashara. Kikuyu hawezi ngoja pesa ya end month. Oria hawezi andika Oria. Oria ako na biashara yake. Jaluo ndiye utaandika pale na Mluya. Hiyo ndio the reason why hao wamekataa kuongeza. Na Atwoli yeye haoni. Yeye ni Mluya, hawezi pigania hata seme hata watu waongeze juu sisi wote Mluya na Jaluo ni kitu moja. Yaani Atwoli hataki hata kupigania watu wanatoka na area moja. Yeye ni tumbo yake peke yake na wale wasichana wadogo wadogo. Tunataka kumwambia Atwoli hivi. Hakuna mtu atazikwa na pesa. Na kuna yeye hata kuna historia hata acha hata moja. Ruto ametufanya vile alifanya makarao. Aliongeza makarao pesa. Hadi aliongeza karao 1000. Aliongeza karao 1000. Na karao akirudi tu hivi tena kwa nyumba lalo hakuna yeye. Yeye makarao amerent tu nyumba huku. Apate pesa wapi ya kuafford nyumba yake? Nataka kumwambia Atwoli.
All Stars gore kanyo manoma.
Atwoli.
En gi gimoro kaka iluonge nade?
Atwoli. Hii kitu akina Tom Mboya ndio walipigania hii kitu. Kumbuka during colonist time
Jogo te ni kono.
watu walikuwa wanapigwa. Wakenya hata wa Africans walikuwa wanafanya kazi na wako wanalipwa. Na hii kitu ndio ikaleta right yetu. Tunajua tunaweza kulipwa mshahara, tunajua mtu hawezi fukuzwa kazi vile anataka. Enda kwa hizi kampuni, Muhindi anafukuza Mkenya vile anataka. Unapata kama Muhindi ametoka India, unafanya na kwa section moja. Yeye ni yeye ana operate computer, wewe pia una operate computer. Wewe unalipwa 20,000, Muhindi analipwa 200,000. Na tena Muhindi alipi nyumba, wanakaa huko huko.
Na wewe Mkenya unalipwa mbao, na wewe ndio umefundisha huyo Muhindi akajua kazi. Hawa Wahindi wanatokanga huko, hakuna kazi wanajua. Ni kutengeneza tata tu. Na hata hiyo tata utapata Waafrika ndio wanatengeneza. Unapata Muhindi amekuja, ajui hata hii mali inaitwa aje, ajui inaitwa aje, ajui inaitwa hivi. Lakini wewe unamwambia hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi. Lakini kesho anakudharau, na tena kesho atakuwa bosi yako na hana hata papers. Hati hapa hiyo ni Kenya yetu. Atwoli haoni. Atwoli yeye akitoka hapo ni kuku tu, kuku. Kuku na nyama, kuku na nyama. Kuku na nyama mpaka akavoweight.
So ukimalizia, una ushauri gani kwa Atwoli?
Nataka kumwambia wafanye kazi hivi. Kila kitu itakuwa na mwisho yake. Robert Mugabe yeye pia alikuwa anajua yeye ndiye kila kitu. Lakini leo hii hayuko. Atwoli nikienda retire tunaenda na yeye. Mimi najua next year naenda bana, narudia. Next year naenda retire. Na Atwoli tunaenda na yeye mwezi wa 4. Wakenya watacelebrate Atwoli akienda Western, mimi naenda Nyanza. Hata hii weather Atwoli hawezi hata fikiria sema wafanyikazi waongezwe hata kama ni tao tano tao tano tununue na hata sukari tuingie naye kwa nyumba. Atwoli hajui hiyo. Yeye ni kusifu tu Ruto. Ruto ndiye mwisho na Ruto ndiye, yani Ruto ndiye kila kitu yake. Anajua akipinga Ruto yeye maisha yake imeisha. Na Ruto si Mungu. Ruto si Mungu. Mungu akufi na yeye atakufa. Hata Atwoli, kwani Atwoli Mungu ya nani? Kama anafaa pigania wafanyekazi. Muya ndiye bwana. Ndiye nasema akina Atwoli wanafaa wachungu. Yaani watu wetu waangalie tu vizuri. Kama huyu Atwoli yani aliqualify kukua pale. Kusema tu kweli, hata hiyo mtihani walifanya na nani? Na hii kitu yeye anaendanga tu anopose. Kuna wakati Ruto alifikiria kitu moja, akasema wacha wapeleke nini mada huko parliament wang'oe Atwoli. Ruto akarudi tena ka relax. Kwa hiyo masaa baada alikuwa MP. Alikuwa anajua huyu jamaa hakuna kile anatusaidia nayo. Yeye anaendanga tu na maji. Akiona Raila anapenda Raila, akiona Ruto hata msichana ukifanya hivi utapigwa kisu. Akinogola wanakufa, Atwoli wanabaki tu. Mtu ako na bwana, kwani Kenya hapa watu wanaretire na miaka ngapi?
60 years.
Ni kama ni 60, Atwoli ako na ngapi? Kwani Atwoli bado Atwoli ni rika yangu. Bado amekwamilia tu pale pale pale. Pesa yetu ndiyo anakula na wasichana wadogo. Hataki kuona ule ako na nyuma. Akiona nitakuandika pale, nitakuandika pale. Nitakuongeza mshahara.